Kiufundi kwa kona zote mbili. Sasa sijajua kona zao kwamba ndo uwezo ulipoishia wa kuwaelekeza mabondia hao au la, lakini ngoja tuone hii raundi ya sita kwa mabondia hao wakongwe.
Haya, naona amefanya counter pale Shabani Mandonga akachomoka, bado tena amechomoka. Mandonga alikuwa mwepesi katika kuziona, amekuwa snake, anapiga jab Mandonga.
Left hook imepita.
Imepita mara ya tatu.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo of course lazima tuzungumze kama improvement kwa Mandonga ni kwenye hizo head movements.
Nilihisi ganzi kama imetokea, lakini bado Karim Mandonga yuko stable. Karim Mandonga, refari Makaranga Riza anamwambia bwana, mwanangu pole sana, tuendelee tena.
Nice.
Oh, ya, hiyo ngoma ilikuwa imekubali, Mandonga anaituliza ngoma imekubali.
Nice right hand. Yeah.
Ameweza kuituliza kwa sababu Kaoneka amepiga counter ya kulia nzuri sana, counter nzuri sana ambayo Mandonga kuitarajia na ilikuwa ina nguvu.
Yeah. Yeah.
Anaonyesha kwamba bado niko fiti, anatoka Mandonga.
Na ameweza kuipiga vizuri, maana ameanza na body punch na kupandishia right hand juu. Kwa zote zime range, lakini Mandonga ameweza kutumia uzoefu wake wa kusave na kumshika imadi kuweza kurudi kuweza kurecover kwa haraka zaidi.
Inaelekea mafunzo aliyapata kwa Mada Maugo haya. Mada ni mtaalamu sana wa hizi kitu. Unaweza ukasema unampiga knockout lakini ukakuta umemaliza raundi 12. Yeye ana mbinu zake. Shabani Kaoneka na anaikimbia sana hii right ambayo ni strength ya Shabani Kaoneka. Ni pale pale ambapo anarudi. Kaoneka naye anagundua ujanja huu. Seconds hizo zibakia, Mandonga anasema hapana. Na ukitaka kumjua Mandonga katika hii sasa, si inaisha, nenda kasikia interview yake. Utasikia kitu ambacho well, hiyo ndio entertainment, na mara nyingine unaweza ukaweka mbwembwe ukakutana na ngumi unadondoka chini. Mbwembwe ikakupeleka chini moja kwa moja. Sasa hii imekuwa ni ngumi ambayo sasa ni comedy, ni Charlie Chaplin huyu ndani. Naona watu wangu hapa wakujabua choki na Aida na wamebakia kucheka tu. Waliolipa hela yao. Well, game imekwisha.
Mwisho wa pambano.
Sasa angalia vituko vya Mandonga sasa.
Kwenda kuchukua Masudi Kova ambaye ni mkurugenzi kutokea pale Cops Security ambao pia wanasimamia
Shabani Kaoneka yeye anapiga saluti, lakini unataraji Mandonga ataongea nini kwenye interview na Ngoda? Neno lake la kwanza litakuwa nini?
Kwamba amempiga vibaya mno Kaoneka.
ulinzi humu ndani. Asante sana DJ.
Leo hajasikia. Nilisema mimi Mandonga anataka kucheza sasa, zile anasema za vituko, lakini let me be honest, I'll be honest, sitaki kuwa muongo.
Yeah.
Matarajio yalikuwa ni kwamba ulingo ucheze, sio kucheza kwa kugusana.
Kabisa.
Unajua unaweza ukakaa
Judge namba 1, Judge Kulwa Makalanga, yeye ametoa pointi 50, kumradhi. Judge namba 1, Judge Mohamed Mganza, yeye ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 2, Judge Said Chaku, yeye ametoa point 56 kwa 58. Judge namba 3, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa point 55 kwa 59, ambapo hii ni unanimous decision. Mshindi wetu kutokea nyanja za juu kusini sio mwingine bali ni Shaban Kaoneka.